Hakuna mwanamke ambaye anakubalika sana na mwanamke ambaye anapendwa sana na mashabiki pamoja na wanafamilia kati ya wanawake ambao wamedate na Diamond Platnumz. Hapa namuongelea huyu mwanamke ni Zari the Boss Lady. Zari ni mwanamke pekee ambaye anapokea sifa nyingi sana kutoka kwa mashabiki, lakini pia kutoka kwa familia ya Diamond Platnumz, wanamkubali na wanampenda. Na vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea Zari kukubalika sana ni namna ambavyo anaishi na familia ya Diamond Platnumz hadi kesho utakuta ni mtu ambaye anacheka na kila mtu, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Hili ndio jambo ambalo linapelekea Zari kuwa na sifa kipekee kabisa kuhusiana na wanawake wote ambao wametoka na Diamond Platnumz. Lakini hapa naongelea watu wengi. Kwa wanawake ambao wamebahatika kuzaa na Diamond Platnumz kuna Hamisa, kuna Tanasha, kuna Zari the Boss Lady. Lakini mtu ambaye anapatiwa sifa nyingi sana ni Zari the Boss Lady. Lakini leo kuna jambo ambalo limetokea, na kwa bahati mbaya sana kwenye hili jambo wamemuingiza Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna bila kumsahau Zari the Boss Lady. Na ndani ya hao wanawake watatu, wanawake ambao wanasifiwa sana mara kwa mara, kuna Zari pamoja na Tanasha Donna. Tanasha anasifiwa kwa ukarimu wake, Tanasha anasifiwa na kwa namna ambavyo anaishi kizungu na namna ambavyo hapendi kujibizana na watu. Lakini kwa bahati mbaya sana sijawahi kusikia sifa nzuri kuhusiana na Hamisa Mobetto. Labda hizo sifa nimtolee sasa hivi kwamba Hamisa ni mwanamke mchapakazi, ni mwanamke ambaye hajali watu wanamuongelea nini. Lakini leo hii story hii ni kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha Donna. Hivi karibuni tumepata taarifa na tumeshuhudia wenyewe kwamba mtoto wa Tanasha Donna amekuja Tanzania kwa ajili ya kusalimia familia ya Diamond Platnumz, na jambo hili lilitufurahisha watu wengi sana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana tangu mara ya mwisho pale ambapo mtoto wa Tanasha amekuja Tanzania kwa ajili ya kusalimia familia pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema kwamba Tanasha anajaribu kuanza kuiga tabia za Zari the Boss Lady, anajaribu kuanza kukopi vile vitu ambavyo Zari anavifanya. Kama ambavyo tunajua kwamba Zari tushazoea mara kwa mara huwa anakuja Tanzania yeye pamoja na familia yake na wanaenjoy na vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi kwamba huenda Tanasha Donna anafanya hivyo kwa kufuata mkumbo wa Zari au kwa kuiga kile kitu ambacho Zari anakifanya. Kwa mfano, Zari akija na watoto wake na vitu kama hivi, anafikia pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, na ndivyo ilivyo kwa Tanasha Donna. Sasa hivi amekuja na Naseeb Junior na inasemekana kwamba amefikia pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na anaenjoy, anakula good time. Hivyo watu wengi wanahisi kama kwamba Zari anaigwa na Tanasha Donna. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana baada tu ya Mama Diamond Platnumz kuposti video hii ikimuonesha Tanasha Donna akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz akiwa anaonekana ni mtu mwenye furaha, lakini mashabiki hawajapendezwa, wanasema kwamba hili jambo ambalo Tanasha Donna analifanya sasa hivi ni jambo ambalo analiiga kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unahisi kuna ukweli namna gani hapa? Kuna ukweli kiasi gani kwamba ni kweli Tanasha Donna kuna baadhi ya mambo ambayo anaiga moja kwa moja kutoka kwa Zari the Boss Lady? Lakini kama ni kweli anaiga, basi ni jambo zuri, kwa sababu anaiga vitu vizuri, anaiga tabia njema kutoka kwa Zari. Hili ni jambo zuri kabisa, lakini namna ambavyo mashabiki wameliweka ni kama Tanasha anazidisha kuiga kila kitu ambacho Zari anakifanya. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi ni kweli Tanasha Donna anamuiga Zari the Boss Lady au anaiga lifestyle ya Zari the Boss Lady ili aweze kupendeza na aweze kufuatiliwa kama vile ambavyo Zari anafuatiliwa. Asante sana. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na issue nzima. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.